العلم ضياء المستقبل، والعالم صاحبه الأول، والعالم يجعل دنيانا بالعلم سلاما كي نعمل. العلم ضياء المستقبل، والعالم صاحبه الأول، والعالم يجعل دنيانا بالعلم سلاما كي نعمل. علماء بني قومي عرفوا تحويل الصعب إلى الأسهل، علماء لهم عقل يبني بالعلم طريقا للأفضل. العلم ضياء
الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة، حي على الصلاة، حي على الفلاح، حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر. الله.
الحمد لله الذي خلق من الماء بشرا فجعله نسبا وصهرا، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الأسماء الحسنى والصفات العلى، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله، أمرنا بالتمسك بالعروة الوثقى. اللهم صل وسلم وبارك على محمد وعلى آل محمد صلاة وتسليما كثيرا طيبا مباركا إلى يوم الدين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون. أما بعد، فيا عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله علام الغيوب، فإنها جسر النجاة من العذاب والسبيل إلى نيل الثواب. يقول الله سبحانه وتعالى: ومن آياته أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا لتسكنوا إليها وجعل بينكم مودة ورحمة إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون. Ndugu wa Kiislamu, katika miujiza mikubwa ya Allah Jalla Jalalu na katika neema kubwa ya Allah Jalla Jalalu aliyotupa wanadamu ni kutuwekea mfumo kamili wa ndoa. Ndugu wa Kiislamu, hii ni neema. Wengi wanashindwa kufahamu kuwa hii ni neema, lakini hii ni neema kubwa ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala anaibainisha kwenye Qur'an kwa kusema, wallahu ja'ala lakum min anfusikum azwaja wa ja'ala lakum min azwajikum banina wa hafada wa razaqakum min at-tayyibat. Allah Subhanahu wa Ta'ala ndiye yeye aliyekuwekeeni neema hii, amekuumbieni wake zenu kutokana na jinsi yenu nyie wenyewe, Na vile vile amekuumbieni na kukupeni riziki ya watoto kupitia maumbile na taratibu hiyo aliyokuwekeeni. Vile vile Allah Subhanahu wa Ta'ala anakuruzukuni riziki nyingi kupitia katika suala zima la ndoa. Ndugu wa Kiislamu, mbali ya hayo Allah Subhanahu wa Ta'ala ametuambia kwenye Qur'an, wa ankihul ayama minkum wasalihina min ibadikum wa imaikum. Wanaamrishwa wazee kwa upande wao, waankihu layama minkum wasalihina min ibadikum wa imaikum in yakunu fuqaraa yughnihim Allahu min fadlihi, waozesheni watoto wenu, waozesheni watoto wenu wa kike waliokuwa hawana waume, na vile vile watoto wenu wa kiume watafutieni wake wajistiri, na hata hao waliokuwa watumwa vile vile wahifadhini, wao ni binadamu sasa wana nyinyi. Wale mtakaowaona kuwa ni waheri, basi watafutieni njia na wao wastirike. Ndugu wa Kiislamu, gharizatun, ndoa imejaliwa ni sehemu ya ishba'il ghariza, ya kuweza kushibisha maumbile ya mwanadamu ya hamu ambayo inampata katika mazingira yake ya maisha anapokuwa ameshafikia kuwa ni baligh. Mwanadamu anapokuwa na kiu na njaa, amewekewa njia za kutafuta riziki za halali, lakini vile vile kuna kiu na njaa inakuwepo upande wa pili, nayo ni wa kushibisha matamanio na hamu ya mwanadamu ambayo ndani yake panapatikana kheri kubwa sana kama tutakavyokuja kuziona. Kwa hiyo ndugu wa Kiislamu, wakaamrishwa wazee wazingatie hilo na walipe kipaumbele, na Allah Jalla Jalalu aliyetuamrisha sisi kuswali, kutoa zaka, kwenda kuhiji na mengineyo, na aya kama tutazitiririsha ni nyingi sana, lakini aliyetuamrisha yote hayo ndiye aliyetuamrisha kuwastiri na kuwatafutia waume watoto wetu wa kike na kuwatafutia vile vile wake watoto wetu wa kiume na kuwaingiza katika stara na hifadhi, ili jamii yote iwe imehifadhika, jamii iliyokuwa tahira, jamii iliyokuwa safi, inaishi katika kheri na neema na amani katika mazingira yao. Ndugu wa Kiislamu, vile vile Mtume sallallahu alaihi wasallam amewaelekea vijana kwa kuwaambia, ya maashara shabab man istataa minkum alba'ata falyatazawwaj, enyi vijana, yoyote kati yenu nyinyi aliyekuwa amefikia pahali pa kuweza kuhimili mzigo na uzito wa ndoa, basi aoe. Fa innahu aghaddu lilbasari wa ahsanu lilfarj. Kufanya hivyo ni njia iliyokuwa bora kabisa nzuri yao ya kuweza kumfanya mwanadamu ainamishe jicho lake, na vile vile ya kuweza kumuhifadhi mwanadamu asizame katika uchafu wa uzinifu. Allah atuhifadhie jamii yetu. Waman lam yastati fa alayhi bisawm fa innahu lahu wija. Mtume sallallahu alaihi wasallam hakutosheka hapo, alitambua kuwa wanadamu wapo ambao vijana ambao watakuwa hawana uwezo au wapo katika mazingira ya kujitayarisha, akasema aliyekuwa hajafikia upeo wa uwezo wa kukamilisha hayo, basi ajisaidie kwa kufunga. Ni moja katika taratibu ya kuzizuia hamu za mwanadamu na kupunguza makali yake katika mwili wa mwanadamu. Ndugu wa Kiislamu, Uislamu umeiweka ndoa na umeihifadhi vile vile kwa kuiwekea kiongozi. Ndoa ni neema, lakini imewekewa kiongozi, na kiongozi ndiyo wewe mwanamme. Arrijalu qawwamuna ala nisa bima faddala Allahu ba'dahum ala ba'din wa bima anfaqu min amwalihim. Allah subhanahu wa ta'ala amewajalia wanaume wao ndio viongozi, waongozi kwa uadilifu, kama tutakavyokuja kuzungumza zaidi kwa upande kwenye khutba ya pili. Lakini Uislamu umezingatia hayo na kuona kuwa haiwezi kuhifadhiwa hii ndoa kama itakosa uongozi. Ndugu wa Kiislamu, vile vile mwanamke amepewa heshima yake kubwa sana na amepewa hadhi na malipo makubwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, pale anaposema Allah jalla jalalu, fasalihatu qanitatun hafidhatun lilghaibi bima hafidha Allah. Mwanamke naye, mwanamke aliyekuwa mwema, mwanamke ambaye aliyekuwa mtiifu, aliyekuwa anachapa ibada kweli kweli, aliyekuwa anajihifadhi nafsi yake, basi huyo amekuwa ni miongoni mwa wale ambao wenye kutimiza agizo la Allah subhanahu wa ta'ala la kuhifadhi nafsi yake, na hapo atakuwa ni mwanamke wa kheri sana. Allah wahifadhi jamii yetu. Ndugu wa Kiislamu, Kama tulivyotanguliza huko mwanzo, ni kuwa ndoa ni katika jambo ambalo miujiza. Kuna mambo mengi sana ya kheri yanapatikana katika ndoa. Miongoni mwa mambo hayo ni utulivu katika jamii. Ndugu wa Kiislamu, hivyo ingelikuwa watu wanakwenda tu ni ovyo, mangapi katika maudhi yangelitokea, mangapi katika mauano na mapigano yangetokea kwa sababu ya watu kuachiwa tu vurugu mechi, kuwa mtu anafanya atakavyo. Mwanadamu anapokuwa na hamu ya kuoa pahali, anatakiwa awafike familia ili kudumisha amani baina ya familia mbili. Kwa hiyo ndoa inahifadhi amani, inahifadhi amani baina ya makabila au baina ya ukoo na ukoo au makabila kwa makabila au jamii yetu yote nzima inapata amani pale ambapo ndoa inaendewa kama anavyotaka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu wa Kiislamu, sambamba na hayo hakutopatikana upotevu wa haki za watoto au haki za wanawake pale ambapo mwanadamu anaendea taratibu ya kimaumbile aliyoweka Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa maana ya kuwa anabeba jukumu kikamilifu. Yeye ndiye mume na yeye ndiye baba na ndiye mlezi wa kulea familia yake. Wa ala almauludi lahu rizquhunna wa kiswatuhunna bilma'ruf. Analazimika mtu aliyekuwa ni baba abebe jukumu la mtoto na jukumu la mama mtu, sambamba na unyonyeshaji na mengine yote yanayofuata baada ya hapo. Ni majukumu ambayo ametweshwa yeye baba mtu katika nyumba. Na ingelikuwa hapana ndoa, ndio tukaona hayo ya watoto wa njiani waliokuwa hawajulikani baba wala mama, waliokuwa mwisho wake wanamalizia kuwa ni panya rodi na ni watu ambao wanaleta balaa na kusababisha uvunjifu wa amani katika mazingira yetu pale ambapo panakosekana usimamizi uliokuwa unastahiki. Ndugu wa Kiislamu, na ndio maana tukasema ni miujiza mikubwa sana kwenye hii ndoa. Ndoa inajenga mahusiano mema baina ya familia na familia, bali baina ya watu, na ndoa inatengeneza nafasi za watu kuweza kupata misaada ya kuinuliwa katika jamii. Mtu tayari anapokuwa katika masuala haya ya ndoa au baada ya kushakuoa, anaweza kufanikiwa pengine kupata kazi tofauti, mbali ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kuwa tayari amebeba dhima ya mwanadamu. Pale ambapo atabeba hili suala zima la ndoa, basi Allah amechukua dhamana hiyo, akasema wa ankihul ayama minkum wasalihina min ibadikum wa imaikum in yakunu fuqaraa yughnihimullahu min fadlihi, pindi kama watakuwa ni mafakiri kabisa, hali duni, sio maskini bali ni mafakiri, watu waliokuwa duni kuliko maskini. Maskini anapata nusu ya mahitajio yake, lakini fakiri anapata chini ya nusu ya mahitajio yake, hali yake mbaya kabisa. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema yughnihimullahu min fadli, Allah atawatajirisha. Si lazima awape mamilionea, hata akiwapa qinaa katika nafsi, akawapa chakula kilichokuwa kidogo, akawapa utulivu na kheri katika mazingira yao, tayari kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, man asbaha muafa fi jasadi saliman fi sirbi yamliku quta yaumihi wa lailatihi faqad hizat lahu dunya bihadhafiriha, atakayepambazukiwa asubuhi ni mzima wa afya kwenye mwili wake, saliman fi sirbi, anaishi kwenye maeneo yaliyokuwa ya amani, yamliku kuta yaumihi wa lailati, hana anachokimiliki zaidi ya chajio chake, faqad hizat lahu dunya bihadhafiriha, huyo akikinai nafsi yake basi atambue amekusanyiwa dunia na kila kilichokuwemo ndani yake. Ndugu wa Kiislamu, wangapi katika watu ambao ni matajiri lakini wallahi hawana furaha katika utajiri wao, hawana furaha hata kwenye chakula chao wanachokula, awe ni mume awe ni mke au vinginevyo. Lakini kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, alghina ghina nafs, utajiri ni kukinai nafsi ya mwanadamu na kuishi maisha aliyokuwa ya kheri. Ndugu wa Kiislamu, tunamuomba Allah tujalie miongoni mwa wale ambao wanaosikiliza maneno na kuyafuata. Innahu ala kulli shay'in qadir wa bil ijabati jadir. Nafa'ani Allah wa iyyakum bihadi kitabi. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum fastaghfiruhu faya fawzal mustaghfirin wa ya najata taibin. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala adh-dhalimin.
Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu waliyyu salihin. Wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu qaidil ghurril muhajjalin. Allahumma salli wa sallim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Ndugu wa Kiislamu, tuliitanguliza aya ya Allah jalla jalaluhu inayosema ar-rijalu qawwamuna ala an-nisaa bima faddala Allahu ba'dahum ala ba'd wa bima anfaqu min amwalihim fasalihatu qanitatun hafidhatun lilghaibi bima hafidha Allah. Ndugu wa Kiislamu, wanaume tumepewa majukumu na tumepewa dhima, na tutaulizwa siku ya Kiyama juu ya dhima tuliyopewa. Tunapata funzo kubwa ndani yake ya kuwa ikiwa umepewa jukumu na umepewa uongozi, je, uongozi unavyotaka wewe? La wallah. Sheria ya Kiislamu haikutoa nafasi hiyo kuwa mwanadamu aongoze anavyotaka, ampeleke mwanamke anavyotaka yeye, afanye anavyotaka yeye, kila mmoja atumie akili yake katika kulea familia yake. La wallah, Uislamu haukuweka hivyo. Uislamu ni dini iliyokuwa imetukuka, ni dini iliyokuwa imekamilika, haijatoa nafasi hiyo, bali mwanadamu ametakiwa asimame katika mstari uliokuwa sahihi. Anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyukrim jara, aliyekuwa anamwamini Mwenyezi Mungu na siku ya mwisho amkirimu jirani yake. Kisha akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, wastausu bin nisa'i khaira fa innahunna khuliqna min dhila'in wa inna a'waja ma fi dhilai a'la fa in dhahabta tuqimu kasarta wa in istamta'ta biha istamta'ta biha wa hiya a'waj fastausu bin nisa'i khaira. Ndugu wa Kiislamu, Mtume sallallahu alaihi wasallam ameanza maneno yake kwa kusema anayemwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kuamini akhira basi afanye haya. Haya ni maneno mazito sana, hayakuja tu hivi hivi, bali kuonesha kuwa mwanadamu anapofanya jitihada na kulea familia yake, hii ni ishara ya kuwa yeye anamwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na siku ya mwisho. Na pale ambapo atakapozembea kuishughulikia familia yake, maana yake kiwango chake cha imani mbele ya Mwenyezi Mungu na siku ya mwisho kidogo. Ndugu wa Kiislamu, maneno haya ni marefu, lakini anahitaji mafunzo na anahitaji muda wa kutosha. Sehemu ya khutba ni sehemu ya kutoa miangaza ili mwanadamu ajue sehemu ya jukumu yake lake na kuweza kuchukua maamuzi yaliyokuwa sahihi. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema usianeni kuwafanyia kheri wanawake. Wanawake wanafanyiwa kheri, bali wanawake kuna mambo ambayo sisi tunaweza tukayafanya na akawa ni mambo ni haramu kabisa. Wangapi katika waume ambao wakigombana kidogo tuna mkewe kainua mkono wake na kumpiga mwanamke kwenye uso? Unafikiria jambo hilo limeachiwa katika sheria? Wallahi ni haramu. Man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir, anayemwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatakiwa atambue kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ameharamisha mtu kuinua mkono wake kumpiga usoni mwanamke au kumuumbua mwanamke. Unamuumbua nani? As-san'ata am as-sani'a? Je, kile kilichoumbwa au unamuumbua muumbaji aliyeumba mbingu na ardhi na kumuumba yule mwanamke? Ndugu wa Kiislamu, achilia mbali kutoa maneno yaliyokuwa machafu. Maisha ya ndoa si maisha ya kubahatisha. Maisha ya ndoa si maisha ya kwenda kimazoea. Maisha ya ndoa yanasomwa, mwanadamu anatakiwa asome sheria ya Kiislamu, atambue taratibu, wajibu wake, haki zake, ili aishi na mkewe kama anavyo Allah Subhanahu wa Ta'ala anavyoridhika. Ndugu wa Kiislamu, hadithi imeendelea mbali na kueleza mengi na kuonesha udhaifu wa kimaumbile wa mwanamke na jinsi gani mwanamume anatakiwa aupokee ule maumbile yale. Mwanamke kama ilivyokuwa mwanamume hana ukamilifu, na mwanamke yeye ndio zaidi, ukamilifu unakuwa uko mbali zaidi na yeye. Kama alivyosema kwenye hadithi hii, wameumbwa kutokana na adhilai, kutokana na mbavu, na sehemu iliyokuwa imepinda sana, mbavu zote zimepinda, hakuna mbavu iliyonyoka, lakini sehemu ya juu kabisa ndiyo imepinda kuliko sehemu nyingine. In istamta'ta biha istamta'ta biha wa fiha iwaj, ukifuata taratibu za kisheria utaishi naye juu ya mapungufu yaliyokuwepo. Wa in dhahabta tuqimu, au ukitaka umnyooshe anyoke kama mtume, hilo haliwezekani.
Kasarta, utamvunja mwanamke. Maana yake utasababisha matatizo makubwa katika jamii ya kuongeza wajane, na hilo ndiyo janga miongoni mwa majanga makubwa katika jamii zetu hizi. Kumejaa wajane kwa sababu wanaume hatujui majukumu yetu, tunakwenda ovyo, wanawake ndio wanaotupelekesha. Hasira za mwanamke zinakufanya we mwanamume unakurupuka, unatoa tu, wala hujali talaka imetoka katika taratibu gani. Ndugu wa Kiislamu, kuna sura nzima katika Qur'ani, surati Talaq, imeeleza mengi yanayohusiana masuala ya talaka. Laiti watu wangelisoma na kuelimika ndani yake na wakamcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tungeweza kupunguza aina nyingi sana za talaka. Ndio maana tunawakuta wazee wetu watu wazima, mtu kakaa na mkewe miaka 30, miaka 40, miaka na 50 au zaidi kuliko hapo, anaishi na mkewe tu, na pengine kaongeza zaidi ya mmoja, na pengine walioachana ni wachache mno sana, kwa sababu wanachunga, wanajua kubeba majukumu na dhima. Hawatizami mke kama mke, bali wanatizama familia nzima. Ndugu wa Kiislamu, kwenye Qur'an aya 231 na 232 kwenye Surat al-Baqara inaeleza mambo mengi ndani yake. Tutazisoma tu hizi aya angalau tuzione. Kwa wanaofahamu Kiarabu watafahamu moja kwa moja. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema, a'udhu billahi minash shaitani rajim, wa idha talaqtumun nisaa fabalaghna ajalahunna faamsikuhunna bima'rufin au sarrihuhunna bima'ruf wala tumsikuhunna diraran litatadu. Allah anatoa miongozo vipi ukae naye, na anakubainishia mambo yaliyokuwa haramu ambayo waume wengi sana wanayafanya. Mtu akimwacha mwanamke basi anamsubiria mpaka zinakaribia kumaliza talaka zake, alafu anaenda kumzuia maksudi kumkomesha tu, asi anataka kuolewa aolewe hapa mpaka kati angalau miezi 6 7, asumbuke tu. Ndugu wa Kiislamu, hiyo ni hatari mno, ni vitu vya haramu, ni vitu vya dhulma. Mwanamme ukifa kwenye mazingira hayo unakufa wewe ni dhalim, umemdhulumu mwanamke kwa unyonge wake, kwa kutumia nafasi uliopewa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wala tumsikuhunna diraran litatadu waman yaf'al dhalika faqad dhalama nafsa, anayechezea hizi sheria ameidhulumu nafsi yake. Wala tattakhidhu ayati llahi huzwa, aya za Mwenyezi Mungu, na ndiyo min ayati, ndiyo Mwenyezi Mungu amejalia kuwepo hii ndoa. Wala tattakhidhu ayati llahi huzwa, maamrisho ya Mwenyezi Mungu msiyakejeli mkayafanya mnatumia mtakavyo. Maisha ya ndoa hayaendi kwa maarifa tu ya mwanadamu, bali anaenda kwa miongozo ya dini inavyotakiwa. Wala tattakhidhu ayati llahi huzwa wadhkuru ni'mata llahi alaykum, kumbukeni neema ya Allah kwenu nyinyi. Wama anzala alaykum min alkitabi wal hikma yaidhukum bih, Mwenyezi Mungu anakuaidhini. Wattaqullah wa'lamu anna Allaha bikulli shay'in alim, cheni Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu kila kitu yeye ni alim, hakuna kinachompita. Aya 232 inasema, wa idha talaqtumun nisaa fabalaghna ajalahunna fala ta'dhuluhunna an yankihna azwajahunna idha taradaw bainahum bilma'ruf. Wanapewa miongozo mpaka wazee. Kama mume na mke wameachana wakakaribia kutengana kabisa kabisa kwa kumaliza eda, basi ikiwa wameridhiana na wanatakana bado, nyinyi wazee kama wazee kaeni pembeni, msiingilie kutumia fosi na kuwazuia wanawake wasirudi kwa waume zao. Mtakuwa vile vile na nyinyi mnatenda dhulma. Ndoa haijawekwa ovyo tu mtu afanye atakavyo, kuna taratibu, hatujaachiwa kuwa tufanye tutakavyo. Fala ta'dhuluhunna an yankihna azwajahunna idha taradaw bainahum bilma'ruf dhalika yu'adhu bihi man kana minkum yu'minu billahi wal yawmil akhir. Subhanallah, tizama Qur'ani inavyokamatana na maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kule Mtume sallallahu alaihi wasallam kasema man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir, ikisha akashusha miongozo yake inayohusiana na masuala mazima ya wanawake. Na hapa Allah subhanahu wa ta'ala anabainisha miongozo na kuonesha mambo ambayo ya haramu hayafai kufanywa na aliyokuwa yanawajibika kufanya ni yepi, na mwisho anamalizia dhalika yu'adhu bihi man kana yu'min minkum yu'minu billahi wal yawmil akhir. Hayo wanawaidhiwa watu wanayemwamini Mwenyezi Mungu na siku ya mwisho. Dhalikum azka lakum wa athhar, hii ndiyo njia iliyokuwa takasifu. Azka lakum, haitosababisha magomvi baina ya familia, haitosababisha chuki, itasababisha amani na utulivu katika jamii.
Isaidiwe familia, mume na mke wasaidiwe, wasiwe wanaume baba au mama wakwe kwa upande wowote ule wakawa ni sababu na chanzo cha kuchochea ile migogoro, bali wao wawe ni sehemu ya kusuluhisha na kuleta kheri katika jamii hiyo. Dhalikum azka lakum wa athhar wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamun. Allah anajua, nyinyi hamjui. Fateni hizi taratibu mnazopewa na mnazopatiwa katika sheria, msifuate akili zenu. Haijatolewa ruhusa hiyo ya kuwa kila mmoja atumie akili yake, bali tumewekewa miongozo ili iwe ndiyo dira katika maisha yetu. Namwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atujalie kila la kheri, atuhifadhie ndoa zetu, azidishe amani na utulivu katika mazingira yetu. Innahu ala kulli shay'in qadir wa bil ijabati jadir. هذا وصلوا وسلموا على إمام المرسلين وقائد الغر المحجلين، فقد أمركم الله تعالى بالصلاة والسلام عليه في كتابه العزيز: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم وبارك على محمد وعلى آل محمد صلاة وتسليما كثيرا طيبا مباركا كما تحب ربنا ترضى وكما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك يا رب العالمين. اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مرحوما وتفرقنا من بعد مؤيدا معصوما، ولا تدع فينا شقيا ولا مظلوما ولا محروما يا رب العالمين. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك أعداء الدين والكفرة والملحدين يا قوي يا متين. اللهم استخلفنا في أرضك كما استخلفت من قبلنا من عبادك المؤمنين بعزتك يا عزيز يا رحيم. اللهم إنا ضعفاء فقونا، وإنا أذلاء فأعزنا، وإنا فقراء فأغننا. اللهم أغننا بحلالك عن حرامك، وبطاعتك عن الآثام، وبك عمن سواك يا الله يا ذا الجلال والإكرام. اللهم خلص المسجد الأقصى وسائر بلاد المسلمين من أرجاس القوم الكافرين، واجعلها في أيدي عبادك المؤمنين الذين يقيمون الصلاة ويؤتون الزكاة ويأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر. ربنا اغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا واخطأنا. ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به، واعف عنا واغفر لنا وارحمنا، أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله العظيم الجليل الكريم يذكركم، واشكروا على نعمه يزدكم، ولذكر الله أكبر، والله يعلم ما تصنعون. وأقم الصلاة.
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن محمدا رسول الله، أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة، حي على الصلاة، حي على الفلاح، حي على الفلاح. قد قامت الصلاة، قد قامت الصلاة. الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله.
Tusogee kidogo upande huko. Stauli sala yarhamni warhamkumullah. Tusogee kidogo, kijana ingia. Basi tosha, imetosha, imetosha. Tarasu wasudul furaj. Keni sawa sawa. Ni sunna kubwa sana Mtume sallallahu alaihi wasallam kuunganisha watu mabega yao na vile vile kuunganisha miguu yao, wasiache mwanya kumwachia shetani inshallah. Allahu akbar. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Arrahmanir Rahim. Maliki yawmiddin.
إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم.